Mpenzi mtazamaji wa Ligo, ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Ni siku ambayo ninajua kuna wengine ambao wameweza kuamka wakijiandaa ni kwa ajili ya kwenda makanisani kuweza hata kuabudu. Basi unapoendelea na kujiandaa, wewe ambaye unaenda ibada siku ya, ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja nawe na neno Mungu asubuhi ya leo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Ni Pastor Mbia, karibu sana tuendelee na kubariki na neno la Mungu kutoka kwake Elder Eric. Karibu.
Mtazamaji mpendwa, karibu tena kwa ajili ya ujumbe wa leo. Ninao furaha na shukurani kuu kwa Mwenyezi Mungu vile amekuhifadhi, amekulinda, na ndio nataka tena tukashiriki siku ya leo neno la Mungu likazidi na kutuangazia na likazidi na kutupa mwelekeo katika maisha ya kila siku. Hebu tukasome neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 15. Hebu chukua Biblia yako mtazamaji mpendwa, kama unao mahala pale, na kama huna, hebu tukaende tukasome pamoja. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukuyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kama vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Na tuombe, mtazamaji mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunao asante na shukurani mbele zako kwa ajili ya wakati huu ambao umetutunikia kuwepo. Wakati huu tuendapo kushiriki neno lako, tuomba Mfalme Roho wako aliye mwalimu katusaidie kulifahamu na kulielewa zaidi. Tuomba Mfalme mtazamaji mpendwa akaweze pia Mfalme kuinuliwa na hili neno la siku la leo, na likaweze kuwa manufaa katika maisha yake ya kila siku. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nilikuwa nataka tukaangazia ujumbe wenye kichwa kukaa ndani ya Kristo. Kukaa ndani ya Kristo. Na kama vile tumesoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 15. Nataka tukafahamu kana kwamba Kristo ndiye mzabibu wa kweli. Wewe na mimi tu matawi, naye mkulima ni Mungu ambaye ni Baba yetu. Na ndio sababu tuangazia pale juu ya kukaa ndani ya Kristo. Na pale tutakapoangazia ni vizuri pia mtazamaji kujua kwa nini kukaa ndani ya mzabibu Yesu. Na mojawapo ya sababu ya kukaa ndani ya mzabibu Yesu ni kwa sababu kuna ulinzi. Unajua wakati uko pale kwa mzabibu kuna ulinzi ambao ni dhahiri. Pia ukiwa pale katika mzabibu Yesu kunao mazao. Na mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua ni nini inaonyesha kuwa mtu ako ndani ya mzabibu. Maana tunaweza kukaa na ukose kujua ni nini, ni dalili zipi ambazo zinaashiria kana kwamba wewe na mimi tuko ndani ya Kristo.
Na tunapoangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 23, twapata kuona juu ya tunda la Roho. Na tunaambiwa kana kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na pia kiasi. Unajua, wakati tunapoangazia juu ya tunda la Roho ni vizuri kujihoji na kuangalia katika mizani. Je, kama uko ndani ya Kristo, upendo uko nao? Kama uko ndani ya Kristo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Maana ni vizuri kujua kana kwamba hayo ni mojawapo ya yale ambayo mambo tutajua kana kwamba uko ndani ya Kristo. Pia mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua hayo yote unakosa gani? Hayo yote yanapatikana ndani ya Kristo. Na kama uko ndani ya Kristo ama unakaa ndani ya Kristo, ni vizuri kuashiria hayo ambayo tumeweza kusoma. Na tunaambiwa kana kwamba tukikaa ndani ya Kristo, tunda la Roho litaonekana ndani yetu, kwa familia, kazini, shuleni, pia kanisani, kwa ushirika na pia mahali popote pale. Mtazamaji mpendwa, tunaambiwa kana kwamba kila tawi lisilozaa huondolewa ndani ya mzabibu. Na baada ya kuondolewa ndani ya mzabibu, hilo tawi tunajua kana kwamba unyauka. Na wakati linanyauka, tunaambiwa pale kana kwamba watu yakusanya, na baada ya kuyakusanya huyachoma. Na ndio sababu mtazamaji mpendwa, twastahili kujua kana kwamba mwenye ambaye ni mwenye hukumu ama ni mwenye mzabibu ambaye ni Mungu, ambaye ni mkulima, ako na ile hali ya kutunza ule mzabibu. Kama vile anayo mamlaka, ni kama vile mkulima anaenda pale analima. Huyo mkulima ako na mamlaka ya kung'oa yale ambayo hayafai, na ako na pia mamlaka ya kuweza kupalilia, kunyunyizia dawa ama kupiga dawa na kuondoa ambayo yana manufaa. Na ndio sababu pia tunaambiwa kana kwamba, mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuangalia pia tusikaweze kutupwa nje kama vile tawi hutupwa. Na tunaambiwa kana kwamba lile ambalo linazaa linafanya nini? Linapata kusafishwa, na lengo la kusafishwa ni ili lizidi kuzaa zaidi. Unajua mtazamaji mpendwa, tunastahili kuzalia Mungu matunda ambayo ni mema. Ni vizuri kutazamia kuwa na matunda ambayo yanapendeza. Mtazamaji mpendwa, wewe ungetamani kuzalia Mungu matunda ya aina gani? Maana tumepata kuona tunda la Roho pale kuna upendo. Ungetaka kuonyesha upendo kwa wengine? Maana hiyo ni njia mojawapo unaweza pia kuzalia Mungu matunda. Ungependa pia kuwa mtu wa mwenye fadhili, utu wema. Angalia pale ambaye alikuwa Msamaria mwema, ambaye aliweza kupata mtu ambaye alikuwa ameumizwa, ametiwa majeraha, na akaweza kusumika moyoni na akachukua hatua ya kuweza kusaidia yule mtu ambaye alikuwa ametiwa majeraha. Aliweza kuonyesha utu wema. Je, wewe uko pale ambaye unanitazama, ungependa kuonyesha utu wema haje kwa kutembelea walio wajane ambao ni mayatima? Ungependa kuonyesha utu wema kwa wengine? Hiyo ni mojawapo ambao itatusaidia na itaweza pia kufanikisha wewe baada ya kukaa ndani ya Kristo. Mtazamaji mpendwa, pia ni vizuri kujua, hebu angalia pale kitabu cha Joshua 1 mstari wa 8 ambao kinazungumzia juu ya kuzishika zile amri, na baada ya kile kitabu cha Torati ambao kinaambiwa kisiondoke kinywani mwako, baada ya kutafakari hayo maneno, kunayo mambo mawili yatafanyika. Kwa hivyo baada ya hayo mambo kufanyika, kwa sababu yatafanyika kwa sababu unakaa ndani ya Kristo, na mojawapo ya hayo mambo ni kufanikishwa njia zako, na lile jingine ni utastawi sana. You will be successful and you will prosper. Najua hakuna ambaye hataki kuweza kufanikiwa katika maisha yake. Najua hakuna ambaye hataki kustawi. Lengo ni kukaa ndani ya Kristo. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nataka tukaweze kutazamia kukaa ndani ya Kristo. Pia kukaa ndani ya Kristo kuna nini? Kuna uhakikisho wa kujibiwa maombi. Maana mstari wa 7 unasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kumbe mtazamaji mpendwa, kukaa ndani ya Kristo Kumbe kuna mazuri hivyo kujibiwa maombi. Nataka kusema hivi, mtazamaji mpendwa, tutazamie kukaa ndani ya Kristo ili tukaweze kujibiwa maombi yale tumekuwa tukiomba. Yale mtazamaji mpendwa, umekuwa ukiomba maombi, pengine kwa sababu ya mume wako, pengine kwa sababu ya mke wako, pengine kwa sababu ya watoto wako. Tutazamie kukaa ndani ya Kristo, naye atatufanikisha katika familia zetu. Familia zetu zitafanikiwa, watoto wetu watafanikiwa pale shuleni, watoto wetu watafanikiwa watokapo na waingiapo. Mtazamaji mpendwa, kwa nini hatujajibiwa maombi? Pengine hatuko ndani ya mzabibu ambapo tumeweza pia kusema hivyo. Mstari wa 10 pia wasema hivi, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Mtazamaji mpendwa, tutazamie kuzishika amri za Mungu, maana wakati tunakaa ndani yake na kuzishika zile amri, basi tunampendeza. Na ni kama vile unapata kupeana amri pale nyumbani, wewe mtazamaji mpendwa, na waona familia yako ikifuata, wewe unapata kufurahia, maana unajua kana kwamba wanatekeleza yale yote ambayo uliowaarifu. Nataka kusema hivi, mtazamaji mpendwa, ni vyema tunda la Roho pia litawale ndani yetu, kama vile tumeona vile lilivyo. Kuna upendo katika tunda la Roho. Pia katika tunda la Roho kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu, kuna utu wema, kuna fadhili, uaminifu, upole na pia kiasi. Je, mtazamaji mpendwa, ungependa hayo yote yakadhihirishwe ama yakaonekane ndani yako? Suluhisho ni kukaa ndani ya Kristo. Hebu tukakae ndani ya Kristo na hatutaweza kulalamika. Tukikaa ndani ya Kristo atatupigania vita. Tukikaa ndani ya Kristo atatulinda, kwa sababu Kristo ndiye mchungaji mwema, na atazidi na kutuchunga, atazidi na kutuhifadhi hata mawimbi, hata changamoto, hata dunia ikiharibika, hata nchi ikibadilika, hata kukiwa na shida, hata kukiwa na adha, atatuhifadhi na atatulinda. Mtazamaji mpendwa, tunapomalizia, sijui wewe una uhusiano gani na Kristo ambaye ni baba yako, ambaye ni kimbilio letu wakati wote. Kama hujaokoka, ningetamani ukapokee Kristo siku ya leo, ili wakati unamuita akuitike, na ili tukaweze kuwa na uhuru wa kukaa ndani yake na kuweza kufurahia matunda ya wokovu. Hebu na tukaombe pamoja, mtazamaji mpendwa, ambaye umetaka kupokea Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, naomba ukafute jina langu kwa kitabu cha wafu na ukaandike jina langu kwa kitabu cha walio hai. Najua kuanzia leo nimekuwa kiumbe kipya. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, uliyeomba ombi hilo, umefanyika kiumbe kipya, na naomba kana kwamba ukaweze kuchukua hatua ya kushiriki kanisa. Tafuta kanisa pale ukaweze kushiriki ambalo litakusaidia kukua kiroho na kumfahamu Mungu zaidi. Mtazamaji mpendwa, uko mahala pale na ambao unataka kuendelea na kukaa ndani ya Kristo, naomba tukaombe ombi hili ili hata dunia ikiharibika, ikibadilika, tukaweze kusimama imara. Na tuombe. Baba uliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambao umetukirimia kuwepo. Asante kwa mtazamaji mpendwa ambaye amepata kusikia neno siku ya leo. Namwombea kwako ukamsimamishe imara, na Baba ukazidi na kumsaidia kukaa ndani yako, hata mambo yakiharibika, hata mambo yakibadilika, nataka kumsaidie kustahimili mawimbi yote na akaweze kuwa na tumaini, akakutumainie, maana tumejua kana kwamba tukikaa ndani yako tuombe jambo lolote lile tutakalo, nawe utaweza kutujibia. Hilo ni hakikisho kana kwamba tukiwa ndani yako hakuna jambo lisilowezekana. Himidiwa, tukuka, maana Mungu mwaminifu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, Mungu akubariki sana, akuinue, akupeleke kiwango kingine unapoendelea na kumtazamia, unapoendelea pia na kutizama hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Mungu akusaidie, Mungu akuhifadhi na Mungu azidi na kukuinua. Ni mimi mwenzako Elder Eric Muasya ambaye hufanya kazi pale ABC Headquarters katika kitengo cha Sunday School na katika kitengo pia Cha wanarika. Mungu akubariki, Mungu akuinue, na Mungu azidi na kukutendea yaliyo mema na akujibie maombi ambayo umepata kuwa ukimuomba. Asante.
Mpenzi mtazamaji, tuendelee na kukaa za kutufundisha na kukaa ndani ya Yesu. Mungu mwenyewe Yesu ataendelea na kushughulika. Pastor Lucy Michael Baraka Mungu andamana pamoja nawe siku ya leo. Bye bye.